Unataka kupika chapati, alafu tuseme unaumwa huwezi ukamwambia mtu pika chapati, hapana. Lazima umpangie mchakato. Hapo ndio anaweza kuurudia kwa sababu amekuwa ameshaufahamu. Ndio hivyo hivyo unavyofanya kwenye programming. Lazima utengeneze seti ya maagizo sahihi yenye ufanisi ambayo kompyuta inaweza kutekeleza. Na mtengenezaji wa program, software developer ni nani sasa? Ninaposema mtengenezaji wa program. Mtengenezaji wa program, software developer ni mtu anayetumia ujuzi wa programming na kanuni za uhandisi, engineering principles, kuunda, kujenga na kudumisha program za kompyuta. Wao hao ndio magician, eh? Tuseme ndio magician, ndio magic wanaofanya kompyuta na vifaa vingine. Tuseme watu wachawi watu wanaweza kaelewa vizuri. Tuseme maajabu, eh? Ndio watu wa ajabu kompyuta. Hao ndio watu wa ajabu wanaofanya kompyuta na vifaa vingine vya kidijitali kutekeleza kazi, eh? Kutekeleza kazi Kutekeleza kazi, Kutekeleza kazi zote tunazoziona. Kwa mfano utakuta AI inakufanyia mambo kibao hapo, imetengenezwa na programu. Mwenyewe ukiwa programmer unaweza kutengeneza artificial intelligence yako ikawa inaelewa mazingira nyumbani kwako na ikawa haisahau, sio kama ulionayo saizi inakuwa inasahau, au uchukue maagizo uyaweke fulani ili uyape ielewe tena mlipoishia ndio uendelee. Inakuwa haisahau, ikielewa mazingira nyumbani kwako haisahau, yaani ikikuelewa hata wewe wewe ni nani nini na nini, itakuwa inakukumbusha hata. Ndio hiyo artificial intelligence ya akili bandia. Kazi ya mtengenezaji wa program ni zaidi ya kuandika tu code. Zinajumuisha kuelewa mahitaji. Kwa hiyo kuwa programmer bwana, sio tu kujua kuandika code. Nifundishe code, hapana. Lazima mwenyewe kwenye kichwa chako uelewe mahitaji. Kuzungumza na wateja au wadau wengine ili kuelewa ni programu gani inahitajika na inapaswa kufanya nini. Lazima uongee na watu vizuri. Kubuni suluhisho, kuunda muundo, kudesign, kuunda muundo wa jinsi programu itakavyofanya kazi, jinsi itakavyotatua tatizo. Kisha baada ya hapo ndo unaanza kuandika kodi. Utaanza kuandika maagizo kwa kompyuta kwa kutumia lugha ya program ambayo utakuwa umechagua. Ndo unasema kwa kutumia lugha ya program, ndo unasema utaandika kodi kwa kutumia teknolojia ambayo utakuwa umeichagua. Maana utaandika kutumia Java, sema okay, mi backend itakuwa Java, nitatumia Spring Boot framework ya Java kutengeneza backend. Mwingine anakuambia nitatumia Next.js, mwingine anakuambia nitatumia Node, hivyo. Hivyo unaanza kuandika hiyo. Baada ya hapo utajaribu, utafanya testing kuhakikisha program inafanya kazi, Inafanya kazi kama inavyotarajiwa na haina makosa, eh? Utahakikisha kama program inafanya kazi jinsi nilivyokuwa nimetarajia mimi au kuna makosa. Kama kuna makosa utakuwa ufanye debugging, Kutafuta na kurekebisha makosa inaitwa debugging. Debugging, Kupata na kurekebisha matatizo, eh? Matatizo hayo huwa tunaita bugs. Ukisema sema bugs, pale ambapo umeandika program alafu imerun error. Kwa hiyo zile tunaita bugs, eh. Kwa hiyo uanze kuzitoa au kurekebisha hadi itakapokuwa haina bugs ndio itarun vizuri. Kwa mfano kama hivi umeandika, kwa mfano mtu mwingine anaandika habari alafu anampelekea mhariri, ndio hiyo testing, lazima uhariri. Ukisha hariri, kuhariri ndio inaitwa debugging. Ukikuta una makosa, labda ulikuwa umeacha nukta, hujapanga vizuri, ndio hizo ni bugs. Kwa hiyo sasa unatakiwa urekebishe makosa ya kiuandishi ili mwisho wa siku andiko lako liwe vizuri. Kudumisha na kuboresha, kufanya marekebisho, kuongeza vipengele vipya na kuhakikisha programu inaendelea kufanya kazi vizuri. Inaendelea kufanya kazi vizuri. Na sio kufanya kazi tu, inaendelea kufanya kazi kadiri ya mahitaji yanavyobadilika.
Hautakiwi kutengeneza kitu static, kitakuwa kimekaa. Mara nyingi hufanya kazi katika timu, utakuwa uwe mtu wa kushirikiana, utakuwa ufanye kazi, utakuwa uwe mtu wa kufanya kazi kwenye timu, yani kuwasiliana na programa wengine ili kujua jambo gani limejiri. Huwezi kupata taarifa zote ukiwa mwenyewe, zingine utatoa kwa watu, ndio nature ilivyo. Sasa ukiwa hivyo, lazima mara nyingi mtengenezaji utakuwa na lazima ujifunze ubunifu kutoka kwa wasimamizi mbalimbali wa miradi. Kuna aina nyingi za watengenezaji wa program kulingana na aina ya program wanazozijenga. Kuna web developers, hawa wanaunda tovuti, program za wavuti, yani web applications, web app na websites. Lakini kuna mobile developer wanaunda program za simu janja, Android na iOS, mobile apps unazoziona hata kwenye simu yako. Lakini kuna desktop developers wanaunda program zinazoendeshwa kwenye kompyuta za mezani. Kuna Windows, kuna macOS, kuna Linux. Lakini kuna game developers wanaunda michezo ya kompyuta, games hizi watu wanaenda kucheza kwenye PS. Lakini kuna data scientist wanatumia programming kuchambua data na kupata maarifa. Unaona bana, hapa ndo wanaowauzia makampuni ya AI taarifa, kuta wanazipanga vizuri ili AI iweze kuelewa, inakuwa ndo kama kisima cha maarifa ya AI. Lakini kuna AI au machine learning engineers, au wanajenga mifumo ya akili bandia, artificial intelligence na kujifunza kwa mashine, inaitwa machine learning. Embedded system developers wanaunda program kwa vifaa vidogo maalum kama vile katika magari, vifaa vya matibabu au vifaa vya Internet of Things, IoT. Ukipanda kwenye gari utakuta kuna kidashboard pale. Kuna dashboard pale unaweza ukaplay audios, unaweza ukaplay music, videos, nini, movie. Kwa unatengeneza program kwa ajili ya hivyo. Kuna kwenye ndege kule kuna nako kuna mambo hayo. Lakini tuzungumze kipengele kimoja tulikuwa tumekizungumza mwanzoni, tulikuwa tunazungumza full stack developer. Huyu ni nani? Full stack developer ni zana ya hii ni zana. Zana ya full stack developer imekuwa maarufu sana katika miaka ya hivi karibuni, hasa katika maendeleo ya wavuti, katika huu ulimwengu wa maendeleo ya websites na masuala mengine. Full stack developer ni mtengenezaji wa program ambaye ana uwezo wa kufanya kazi kwenye stack. Yaani yeye ni anafanya kazi kwenye stack nzima ya teknolojia inayohitajika kuunda program kamili kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yaani yeye amejitosheleza kila mahala. Stack ya teknolojia katika muktadha huu inarejelea safu mbalimbali za teknolojia zinazounda program. Katika maendeleo ya wavuti, full stack kwa kawaida inajumuisha angalau sehemu kuu tatu. Kuna front end, upande wa mtumiaji mteja. Huu ni upande wa mbele. Kwa mfano kama ukiangalia kwenye screen yangu hapa, unaona kuna hii page hapa nimefungua kwenye browser yangu ya Google Chrome, Jiku Tech, tovuti ya Jiku Tech Tips. Hii hapa ni first page ukifungua jikutechtips.com. Hii ni front end. Sasa kodi zinazounda hii ndio tunasema ile pale ni upande wa front end kinachounda hii muonekano. Pale tunasema ni upande wa front end. Hii ni sehemu ya program ambayo mtumiaji anaona na kuingilia na program. Anaingilia na program naye moja kwa moja kwa kutumia either kivinjari, browser au program ya simu. Kazi za front end zinahusu kuunda kiolesweni, user interface, wengine wanaitwa UI, wanasema UI, user interface, user interface, user interface ndio hiyo. Tunatengeneza sura ya mbele ya program. Teknolojia za msingi. Kitu kingine ni teknolojia za msingi. Kitu kingine, sehemu nyingine ni teknolojia za msingi katika hii. Mtu anatumia HTML kutengeneza hii front end. Anatumia HTML. Ukiwa unaanza kujifunza programming, mimi napendekeza sana. Kila mara utakuta amekuelekeza, lakini mtu utaleta ubishi, oh, nataka nianze na Python, nataka nianze na Python. Anza nayo sasa. Msingi ni kitu cha msingi sana, hususan inakuwa ni faida kipindi hiki ambacho ni cha AI. Zamani tulikuwa tunatumia Google,